Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amekamatwa kwa mahojiano kwa mujibu wa shirika la kupambana na ufisadi la nchini humo katika sura ya hivi punde ya sakata la kisiasa la wiki nzima ambalo lilianza na amri ya rais huyo inayokabiliwa na sheria ya kijeshi mwezi uliopita. Yoon aliondoka katika makazi yake na wachunguzi katika msafara wa magari Jumatano ya leo asubuhi na akiwekwa chini ya ulinzi, ikiwa ni mara ya kwanza kwa hatua kama hiyo kuchukuliwa dhidi ya rais aliyeko mamlakani nchini Korea Kusini. Yoon anatakiwa kuhojiwa katika uchunguzi kuhusiana na tamko lake la muda mfupi, ikiwa ni pamoja na tuhuma za kuongoza uasi, uhalifu unaoadhibiwa kwa kifungo cha maisha au hata hukumu ya kifo. Rais huyo anayekabiliwa na mzozo amekuwa akizuiliwa katika makazi yake yenye ngome kwa wiki kadhaa, akiwa amezungukwa na timu yake ya huduma ya usalama ya rais, akikwepa kukamatwa huku akikabiliwa na uchunguzi kadhaa na kesi ya kumuondoa mamlakani. Ofisi ya upelelezi wa ufisadi nchini Korea Kusini, CIO, ambayo inashirikiana na polisi na Wizara ya Ulinzi kumchunguza Yoon, ilijaribu kwa mara ya kwanza kumweka kizuizini mapema mwezi huu, lakini ilishindikana baada ya mapigano ya saa moja ambapo askari na maafisa wa usalama wa rais waliwazuia polisi 80 na wachunguzi kukaribia boma la rais huyo. Kufuatia kukamatwa kwake, Yoon ametoa ujumbe wa video uliorekodiwa hapo awali Jumatano ambapo alipuuza uchunguzi dhidi yake, akiutaja kama hatua haramu na kusema kwamba sheria imevunjwa katika nchi hiyo. Amesema kama rais ambaye lazima alinde katiba na mfumo wa kisheria wa Jamhuri ya Korea, kujibu taratibu hizo haramu na batili sio kukiri kwao, lakini kwa matumaini ya kuzuia umwagaji mbaya wa damu. Hati hiyo inaruhusu wachunguzi kumshikilia Yoon kwa hadi saa 48. CIO ingehitaji kuomba hati ya kukamatwa ndani ya kipindi hicho ili kumweka kizuizini zaidi. Makundi ya wafuasi na wapinzani wa Yoon wote walikuwa kwenye eneo la tukio mapema leo Jumatano, na video kutoka kwa Reuters na washirika wa CNN zikionyesha waandamanaji wakipanda mabasi na kukusanyika katika mitaa karibu na eneo la Yoon licha ya hali ya baridi kali. Baadhi ya waandamanaji walisikika wakiimba kumtaka ajiuzulu, wakati wake umekwisha, na kumtaka kuwajibika, huku wafuasi wa rais huyo wakiimba kwamba mashitaka dhidi yake ni batili. Umati huo umeandamana na mistari ya polisi waliovalia sare, na mchanganyiko wa mabasi ya polisi na mabasi ya waandamanaji yalisalia nje ya makazi yakifunga barabara. Video ya YTN ilionyesha alama kubwa nyuma ya basi moja iliyosomeka kama idara ya maasi Yoon Suk Yeol kwa Kikorea, kauli mbiu ya maandamano ya kumpinga Yoon tangu alipozindua amri yake ya sheria ya kijeshi mwezi uliopita. Mahakama iliidhinisha kibali cha kumzuilia Rais Yoon mapema mwezi huu baada ya rais huyo ambaye ni mwendesha mashtaka wa zamani kukataa kujibu hati tatu za wachunguzi katika wiki za hivi karibuni, wakiomba ushirikiano wake kulingana na CIO. Yoon alitangaza sheria ya kijeshi katika hotuba yake ya mshangao usiku wa manane mnamo Disemba 3, akidai wabunge wa upinzani wamelemaza masuala ya kiserikali na kwamba hatua hiyo ilikuwa ni muhimu ili kuilinda Korea Kusini iliyo huru dhidi ya vitisho vinavyoletwa na watu wanaoipinga serikali. Wajumbe wa bunge la kitaifa wakiwemo baadhi ya chama cha Yoon walipiga kura ya kutengua tamko hilo saa 6 baadaye, na agizo la Yoon lilikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa umma na wabunge katika wigo wa kisiasa na kufufua kumbukumbu chungu za zamani za kimabavu nchini humo. Mawakili wa Yoon wamekariri kuwa hati ya kizuizini ni waranti haramu na batili na wameapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya utekelezaji wake. Wafuasi wa rais huyo aliyesimamishwa kazi pia wamesisitiza kuwa hatua zinazochukuliwa dhidi yake ni kinyume na sheria za Korea Kusini. Yoon ameendelea kukaidi mbele ya uchunguzi na kesi ya kumwondoa madarakani inayoendelea na moja ya mahakama kuu zaidi nchini humo. Mwendesha mashtaka huyo wa zamani aliyegeukia kuwa mwanasiasa alivuliwa mamlaka yake ya urais mwezi uliopita baada ya bunge kupiga kura ya kumshitaki kutokana na agizo lake hilo, ambapo mahakama ya kikatiba ya nchi hiyo sasa ndiyo yenye uamuzi mkuu kuhusu iwapo ataondolewa rasmi au kurejeshwa kazini. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.